Kweli ni upi sasa na imekuwaje ninyi mpaka ni kweli ilikuwa ni ndani ya kasino au ni eneo lingine tofauti? Ilikuwaje mpaka mambo yakatokea?
Ilikuwepo ndani ya kasino, afu kama anavyosema hakuwa doni kiivo aloshinda ile hela ile chipu aloshinda, umeona yale mamilioni aloshinda. Alikuwepo mtu wa kawaida tu alikuwa anacheza pale mwenyewe kamari, akashinda kama milioni 500 hivi, ushaona alivyoshinda milioni 500, kwa sababu Baba Levo ni mtu ambaye anamjua yule jamaa, akatoa milioni 10 kugawana na watu ambao tulikuwepo pale, ushaona, kugawana nao ile pesa, umeona, ambayo mule ndani inaitwa chips, umeona, kugawana na ile chips kila mtu pale aliyokuwepo. Hasa Baba Levo alichofanya yeye, kachukua ile chips kaenda kuichange mule mule ndani ya milioni 5, anataka kuchukua yeye peke yake kama ilivyo milioni 5, wakati kaambiwa wagawane na wenzake, ushaona. Hasa Amo akamaindi kile kitendo, kwa nini Baba Levo achukue milioni 5 alafu sisi watu tisa ambao Harmonize hayupo, yupo pembeni tu katika hao watu tisa, yeye Amo hayupo katika huo mgao, kwa sababu Amo tajiri bwana, kashaenda, aweza akagombania milioni 5 au milioni ngapi kwa milioni mbili mbili au milioni 1 au kwa laki tano tano, kitu ambacho hawezi kukifanya.
Wewe kwenye mgao hakuhusishwa.
Hakuwepo kabisa. Sema leo ilimuuma, kwa nini Baba Levo anataka kuchukua milioni 5 peke yake, alafu milioni 5 wagawane watu tisa, sijui unanielewa? Alichofanya yeye akaenda kumwambia Baba Levo, mbona unachukua hiyo milioni 5 peke yako, alafu wengine unawapa milioni 5 wagawane kwa watu tisa, kitu ambacho sahihi sio sahihi. Baba Levo yeye anataka achukue ile hela aondoke nayo, ushaona? Ama ndo akapola ile hela akataka kuwagaia hao wengine waliobaki, ushaona, kuwagaia alobaki. Sasa ninashangaza yani, baada ya hapo naona tena mapicha picha, kakabwa, kapigwa, sijui hivi na hivi, mambo kibao ambayo so sahihi.
Okay.
Yeah.
Sasa katika kuchukua hapo, of course story ni kama inaendana na ya Baba Levo. Huoni kama kulikuwa na mazingira ambayo labda Harmonize alitumia ubabe?
Amna kuchukua, akutumia ubabe kwa sababu yeye alikaa nazo tu akachukua akataka kuwagaia wenzake ambao alikuwa anatetea wapate ile riziki, lakini sio maongoni ya mwenyewe aipate kitu kama hicho hakipo. Kama sasa hivi inasemekana alikuwa amepola ili na yeye mwenyewe apate ile riziki, lakini sio ukweli. Alikuwa anatetea baadhi ya watu walikuwa wanyonge, hawezi kutetea ile haki yao ili aipate, ndo alichofanya yeye.
Unadhani pasipo kutaja majina na kuheshimu privacy zao, unadhani wale wote ambao walikuwa wapo kwenye huo mgao hawakuwa na uwezo wa kumfuata Baba Levo na kudai haki yao mpaka ainuke yeye Harmonize?
Hamna Baba Levo zewe jinsi alivyo, watu wengi walikuwa wanamuogopa. Unajua lile sauti lake alivyokuwa hewani, wote wengi walikuwa wanamuogopa, hususan mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa, nashindwa kumuingia. Kwa hiyo nilivyoona ama kafanya vile, nikawa nashukuru anatutetea, lakini wengi walikuwa wanamuogopa kumuingia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa unadhani ni wapi Baba Levo ameamua kuja kubadilisha story kwa mujibu wa maelezo yako kwamba hakupigwa, hakuguswa wala hajakabwa? Tumeona ushahidi mzee kaonyesha cheni yake imevunjika, imekatika, t-shirt limekunjwa na ameenda mpaka hospitali, vipimo vimetuonyesha, amesema ameenda mpaka kituo cha polisi kachukua RB kwa ajili na mambo mengine ya kutibiwa. Unadhani yeye Baba Levo kwa umri wake anaweza katengeneza uongo wa namna hii kwa faida ipi hasa?
Ukweli wa tukio mule ujue kuna kila kona limefungwa kamera. Ungeona video ya kamera ungesema ushahidi tosha. Alafu mimi nashangaa Baba Levo kuja mbele ya jamii leo anaongea kapigwa, kwa nini? Ajizalilisha kwa sababu yule ni mtu mzima. Alafu vile vile ukiacha utu uzima wake, Harmonize akiendaga kasino, mimi mmoja shahidi, Harmonize anatoka nyumbani na milioni 50, 70 mpaka 100. Baba Levo anapewa na Harmonize milioni 5 au nini chips ya milioni 5 mpaka 7 kacheze kamari kasino. Kwa ushahidi wangu naongea, Baba Levo anapewa milioni 5 mpaka 7 kacheze kamari kasino, na sio mara moja. Leo Baba Levo anamtangazia Harmonize kampola milioni 50, milioni 5, milioni 10 ambayo alipewa yeye. Kweli haoni aibu? Si anajidhalilisha?
Aache umwewe, akitaka kutrend sijui kutafuta kiki, mbona vitu vipo, afu yeye msanii apambane na game lake tu, eh? Kulipo huo uchao anaofanya mpaka anataka kumharibia mwenzake brand, hayuko sawa, eh? Aoni aibu zile milioni 5 5? Harmonize leo akisema amdai milioni 5 5 zinafika hata milioni 50. Ye mwenyewe shahidi ashai kusema mmoja wa wasanii ambaye anakula hela zake Harmonize ana roho mbaya. Baba Levo ashai kusema anapewa paka hela na Harmonize, eh? Leo anapita kwa jamii anasema hivi, kweli naingia akilini? Hata wewe nikuulize kweli, eh?
Sawa, kusaidiwa haimaanishi ndo niwe mnyonge siku zote.
Amna, sio unyonge hicho unachosema ambacho hujafanyiwa sio sahihi. Ukiwa unasema kitu ambacho hujafanyiwa afu na mtu ambaye anakusapoti siku zote, uone kama unamharibia brand yake. Afu hususan brand imetumika muda mwingi kutengeneza ile brand, imetumika mapesa mengi kutengeneza, eh? Ye mwenyewe shahidi, umeona? Hadi au siku ile alisema, aliongea kiunafiki kwamba yeye Harmonize ana roho safi, anapewa hela kibao tu, afu leo anatumia kumharibia, inakuwa sio sahihi, inaongea mpaka inaniuma, ni unajua ile nashindwa kuongea.
Sawa, hata kama inakuuma na wapo wengine pia ambao waliumia hivyo hivyo. Baba Levo kaonyesha vitu vingi sana, amesema haki yake itapatikana mahakamani kwa sababu hatokuwa tayari kuliacha hili liendelee. Wewe umesema ulikuwepo na Harmonize hakumfanyia hicho alichokizungumza Baba Levo. Unadhani mazingira yote ya kuharibu chain ya thamani, lakini pia nguo yake mpaka kwenda hospitali, ni mazingira gani ambayo anatengeneza Baba Levo kama kweli hajadhurika? Maana anasema mpaka saizi anaumwa.
Kama anaumwa mwisho wa siku, kwa sababu ili swala lishakuwepo kisheria, tuache ile flow, sheria ifuate mkondo wake. Mwisho wa siku sisi tukiongea inakuwa kelele kelele, kwa sababu ishafika kwenye sheria. Kwa hiyo mwisho wa siku ngoja sheria ifuate, afu tuone ukweli uko wapi.
Anasema hata akifa leo Harmonize anahusika.
Ya, kama mwenyewe ndo anasema, kama anasema ngoja tusongelee sana, wacha sheria ifuate, kwa sababu Harmonize ukisema ukifa leo Harmonize anahusika. Harmonize sio Israeli, eh? Kama angekukaba tukio ndo angekuua toka siku ile. Leo siku ya ngapi? Toka Jumamosi, leo siku ya ngapi? Wiki inaisha, lakini mbona unaisha? Alafu unasema ukifa leo Harmonize anahusika kweli, eh? Harmonize sio Israeli, eh? Akifa leo aliye na Mungu wake asiseme Harmonize anahusika. Swala lipo kisheria, ninachoweza kusema acha sheria ifuate mkondo wake, tutajua ukweli uko wapi, kwa sababu yeye asipotoshe jamii. Liache swala liende kisheria, tutajua ukweli uko wapi. Hamna, mimi simtetei, obvious kama ukweli upo unasema ukweli, lakini mimi simtetei kwenye hili, nasema ukweli ambao uliokuwepo.
Sawa.
Yeah.
Nikirejea hapo hapo, Baba Levo bwana, mara baada ya kuzungumza na kuweka wazi namna alivyoumizwa na Harmonize na kutafuta sympathy ya wanajamii, alisema ameenda hospitali na haki yake itapatikana mahakamani. Ndugu yako Mwijaku DC wa Instagram alionana na Baba Levo na alizungumza kwamba mgonjwa nipo naye, ana hali ya kawaida, aache kutuchimba biti, hali yake hajafa wala nini. Lakini kingine akaja akaandika akasemaje? Nimegundua na Mpa Kibri Baba Levo ni Mwambino yuko nyuma yake. Tunajua Mwambino anamaanisha Diamond Platnumz, kwamba anamsukuma aende mahakamani ili amlipishe dogo na yeye apate mgao.
Yeah.
Sikujua kwamba Konde Gang anawatesa kiasi hiki na anawaumiza, mnataka kumpoteza kabisa. Hiyo namba moja. Lakini nyingine alisema nasikia wanampampu Mwambino aje anipige, ole wako uje uniguse. Unadhani kweli kunaweza kuwa na mazingira ya kwamba Baba Levo kwenda mahakamani kwa ajili ya kumkomoa Harmonize ama kumpoteza kwenye game?
Inawezekana, afu hivyo DC anavyosema, mimi naweza nikaamini kwa 100% kabisa kwamba Bwambino anampot nani, amsukuma Baba Levo aende mahakamani apate fidia ili wagawane, kwa sababu hii ishakuwa game.
Sukuma Baba Levo.
Game ina tekniki nyingi sana, alafu yule mshikaji anateswa sana na Harmonize kama hujui, anateswa sana kuanzia kila kitu katika game, katika uandishi, style, anateswa sana na yeye mwenyewe ile ashai kulithibitisha. Mtu ambaye anomtesa ni Harmonize. Kwa hiyo anatafuta kila mbinu, anatafuta kila mbinu, anamshushaje? Ndio hilo, anapita huko, anapita huko, anapita huko, na mtu ambaye anamtumia kwa karibu ni huyo Baba Levo. Ushaona, wanashindwa kwa sababu Baba Levo anashindwa kufanya Kufanya uchawa kama DC anavyofanya, kwa sababu kazidiwa IQ na DC. Unajua Baba Levo huku umwe umemzidi, hajasoma, lakini DC kapiga kitabu, yupo hapo, unajua yuko hapo, ndio maana akapewa UDC pale, yuko Clouds anafanya kazi, yupo ukimwangalia yupo huku, yuko huku, mpaka Baba Levo mwenyewe anapewa mashavu na DC. Kwa hiyo wanashindwa kwa sababu wanaona hawa watu, ukimwangalia DC yuko pale, ukimwangalia Harmonize yuko pale. Kwa hiyo hawa watu wote ni wa moto hawa.